Dear friends, welcome again to my channel. It's me teacherD. Leo ninaenda kushare na wewe, tunaanza solving au tunaanza kusolve past paper kama tulivyokuwa tumesema mwanzo, na kama ndo mara yako ya kwanza ni kuomba usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment kwenye channel, na tutakuwa na solving ya masomo ya history, masomo ya geography, lakini pia na Kiswahili. Na maswali ambayo tutatazama ni yale ya chini hasa yenye marks nyingi. Na leo tunaenda kuanza na solving kwa upande wa somo la history. Tutatazama, tunaanza na paper yetu hii ni private both ambayo ni upande wa history, ni somo la history ambalo tutaenda nalo, yani tunayo hii history, ambapo katika history tutaenda kutazama yale maswali ambayo ni yale ya mwisho kwanza kabla ya kuanza maswali mengine. Nafikiri katika mtihani wetu huu wa mwaka 2015 maswali ambayo litakiwa mwanafunzi mtahiniwa kujibu haya maswali matatu. Katika maswali matatu haya, ndani ya haya maswali matano utakiwa kuchagua maswali matatu, na sisi tutaenda kuangalia swali moja baada ya jingine. Samahani, kuna kelele kwa mbali kwa sababu niko eneo ambalo sio rafiki, lakini lazima tufikie malengo. Swali ambalo tunalitazama, tutaanza na hili swali namba 5, ambao question namba 5 tutakuja tutahamia question namba 6 na mwisho siku tutamaliza haya maswali yote. Sasa kwa kuanza na hili tulitazame swali namba 5 ambao tunaenda kulisolve, linasema explain characteristics of the first non-exploitative mode of production, right? Kwamba una explain six characteristics of the first non-exploitative mode of production. Kitu cha kwanza unapokuwa unafanya swali, soma swali mara mbili, soma swali ulielewe. Kitu cha kwanza kinachohitajika hapa ni ufanye explanation, lazima uexplain, lakini inahitajika uexplain vitu gani? Ni vitu sita ambavyo unatakiwa kuvitaja katika hivi, na ni features au tunasema tabia. Lazima uexplain hizi tabia sita za nani sasa? Of the first, anasema of the first non-exploitative mode of production. Kwa kuna first nani, hizi terminology nani, lazima ujue kuna nani na exploitative. First exploitative mode of production, first non-exploitative mode of production. Kwa hiyo sisi tunazungumzia ni ile nani exploitative mode of production. Kitu gani ambacho hii swali maana linahitaji tabia sita za first, maana kuna first na second, inahitajika hii first, sawa, non exploitative mode of production. Kwa hapa ni terminology gani ambazo unatakiwa kuzitengeneza kama ni definition? Cha kwanza lazima uelewe maana ya mode of production, au katika explanation yako lazima ujue the meaning of mode of production, ikiwa ni kama introduction, lakini lazima ujue ile first nani mode of production ni ipi, na yenyewe utaiweka katika ile introduction yako. Kama kuna period, kuna century, kuna nini, lazima uweke pale, right? Kwa hiyo ile first nani mode of production ndo kitu cha kwanza kama introduction au definition katika ile introduction yako. Sasa ni kitu gani ambacho mimi naenda kukifanya? Ninachoenda kukifanya ni kwamba kupitia swali tunaweza tukapata picha halisi ya hili swali limetoka wapi, linataka vitu gani na vitu gani na vitu gani. Tushaona hii mode of production, hii ni topic ya form 2, right? Ni topic ya form 2 ambayo ni topic ya pili. Hapa inahusiana na ile shughuli mbalimbali ambazo wanadamu walikuwa wakizifanya kwa ajili ya kujiingiza kabla ya ukoloni. Sasa tuanze kwa kuitazama the meaning of non mode of production, na hapa tunaenda kutazama kama ifuatavyo. Tunapozungumzia mode of production, tunasema refer to the varied ways that human being collectively produce means of subsistence in order to survive in any social being. In any social being. Yani kwamba hii mode of production tunazungumza kwamba inahusiana na ile hali ambapo wanadamu kwa pamoja, kwa umoja wao wana produce vitu collectively, right? Collectively wana produce their means. Yani hii maana yake watu walikuwa wanashirikiana kwa pamoja, wana produce their means kwa ajili ya nini? Their means of subsistence in order to survive, right? Something here. Kwa ajili ya kutaka kusurvive, walikuwa wanalenga kusurvive, waweze kuishi Enhance social being, na kuhakikisha kwamba wanapata yale mahitaji yao. Kwa hiyo tunaposema mode of production tunasema ni ile hali ambapo wanadamu kwa pamoja walikuwa wakizalisha vitu kwa ajili ya kutumia kwa mahitaji yao na kutumia kwa mahitaji yao ili kwamba iweje, ili wafikie, yani waweze kuishi na kutimiza yale mahitaji yao ya kijamii. Sasa the following are the method, tunasema method of production. Hizi zifuatazo ni method of production ambazo zili exist. Hii ilikuwa ni pre-colonial, hii ilikuwa ni kabla ya ukoloni kuingia Afrika, ambayo ya kwanza ilikuwa ni social, inaitwa communal mode of production, ya pili ilikuwa ni slavery mode of production, ya tatu tunasema ni feudalism. Kama kutakuwepo na nyingine nafikiri itakuwepo, lakini mimi nimezitaja hizi tatu ambazo ndo kuu, ambapo hii sasa kama tukirudi kwenye swali letu sasa, tukirejea katika swali letu tumeambiwa the first, right, the first non-exploitative mode of production. Tushaziona zipo 3 hapa ambazo zilikuwa ni zile katika mode of production. Kuna communalism mode of production, slave na hivi. Hii sasa slave maana yake ni unyanyasaji, sio tena nani exploitative. Sasa ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kwa hiyo the first kwa lugha nyingine ni ile ambayo tunaita communal mode of production, kwa mujibu wa hili swali linavyoeleza kwamba tunahitaji six characteristics, tunataka six characteristics kutoka kwa hii the first non-exploitative mode of production. Kwa hiyo kwa lugha nyingine utakapokuwa unaielezea hii first non exploitative, maana unaweza watu ukaamua kuielezea hii ambayo tunasema ni communal mode of production. Sasa tumeona hizi zilikuwa hizi tatu na kila moja na sifa zake, lakini sisi tunahitaji tuanze au tuende moja kwa moja kwa hii communal mode of production, ambapo tukizungumzia communal mode of production tunasema this was the first. Unaona kwamba hapa tu moja kwa moja tayari mwenyewe anakuambia this was the first mode of production exist to exist. Unaona kwamba hii ni moja, ni first mode of production ambayo ilikuwepo. Yani this was the first, hii ndio ilikuwa ya kwanza katika zile mode of production in pre-colonial Africa. Samahani sana sana kwa kelele, nipo eneo ambalo lina kelele kidogo, I'm sorry for that. Tunasema this was the first mode of production ambayo ili exist pre-colonial African society, ambapo sasa hii yenyewe ilikuwa divided into two namely. Kwa hiyo sasa hii na yenyewe hii communal mode of production ilikuwa na yenyewe imegawanyika katika two way, right? Ilikuwa imegawanyika katika two way, ilikuwa imegawanyika into two. Umeona, katika two. Ya kwanza kabisa ilikuwa inaitwa primitive, right? Primitive mode of production, na ya pili tutaiona. Sasa tuanze na hii primitive communalism mode of production. Tunasema this was the first mode, hii ilikuwa ni the first mode of production, sawa? Ilikuwa ni the first mode of production through which all societies, tabia ilikuwa hapa ni all societies passed was primitive communalism, kwamba jamii zote zilikuwa zinapitia katika hii primitive communalism. Sasa it called primitive. Kwa nini iliitwa hii primitive? Kwa nini? Ni kwa sababu because low level of production, walikuwa ni low level na low level of production force. Umeona, hawakuwa na ile, yani uzalishaji wao ulikuwa chini, force yake ilikuwa ni ya chini. And kwa nini iliitwa communalism, ili za ile neno primitive communalism? Kwa sababu iliitwa primitive communalism because there was no exploitation. Unaona, ilikuwa communal, maana yake ni ule umoja, tuseme ujamaa, ujamii, right? Sasa kwa sababu gani iliitwa communal? Kwa sababu hapa kuwepo na unyonyaji, there was no exploitation for the man by man, yani hakukuwepo na unyonyaji kati ya mwanadamu na mwanadamu. Kwa hiyo watu walikuwa na share interest, walikuwa na low level katika production force, watu hawakulazimishana, watu walikuwa wanazalisha katika kiwango cha chini, lakini pia hapakuwepo na unyonyaji wenyewe kwa wenyewe. Tunasema this mode of production existed for much long period than any other mode. Kwa hiyo hii ndio ilikaa muda mrefu sana, right? Kwa hiyo hii ni moja ya ile first mode of production. Lakini sasa tukiacha na hiyo, tunaweza tukaona ya pili kwa maana ya ile second. Ya second tunaita ni advanced mode of production, ambapo maanake katika ile first inayo hii primitive pamoja na hii advanced communalism. During that era man advanced his tools. Kwa hiyo hapa kwa nini inaitwa advanced? Kwa sababu man ali advance his tools, uzalisha, yani vile vitu vyake vya upambanaji kutafuta nini vya advance, yani ali advance teknolojia. Whereas Various discoveries like iron, aliweza kutambua kugundua vitu kama vyuma na nini kipindi hichi. Akwambia it is because of this technology advancement that is why it come to be known as advanced. Kutokana na hii teknolojia ndio ikawa hivyo. Sasa hapa hicho sio kikubwa tunachokitazama sisi. Kwa hiyo nafikiri ushaona picha ya hiyo communalism kwamba kwa mujibu wa swali kama hili, hapa pote sisi hatuna shida napo, hapo patakuja baadaye. Tulikuwa tunaangalia hii introduction, tulikuwa tunaangalia hii kwamba first non exploitative mode of production ni kipi, tukaangalia ile picha halisi ya mode of production, lakini pia sasa tukajaribu kujisogeza kuiona hii nani kwamba kumbe ndio ile ya kwanza ambayo tumeita ni communal mode of production, ambayo sasa kupitia hapo tukakuta na yenyewe imegawanyika katika sehemu kuu mbili. Kuna hiyo ambayo tunaita ni primitive, lakini kuna advanced kutoka katika hiyo communal mode of production. Sasa twende tutazame hizi sasa. Hiyo ni introduction, hiyo ni introduction. Wewe unaweza ukaona namna ya kuiminimize na kuitengenezea mazingira ambayo yatakuwa rafiki kwako. Twende tukaangalie characteristic. Kumbuka hiyo yote, iwe ni primitive, iwe ni advanced, iwe ni communal, zile zote zipo katika ukurasa mmoja wa kuwa communal, right? Sasa characteristics zake ni zipi? Kumbuka hii ndio ilikuwa ya kwanza kabisa mwanadamu baada ya kutoka katika ile kuanza kuishi, yani kutoka katika ule kuwa kama mnyama na nini na nini, sasa ameingia katika kutengeneza familia, ameanza kuwa kama mwanadamu, ameanza kuwa mwanadamu. Hii ndio ilikuwa hatua yake ya kwanza. Sasa vitu ambavyo alivipitia ni vipi? Cha kwanza, characteristic, tabia ya kwanza ilikuwa ina low level of production. Anasema low level of production, anasema with the smaller tools, kwa sababu wenyewe walikuwa na tools ambazo zilikuwa ni small like stones, walikuwa kama vitu kama mawe, like little and little knowledge, na ufahamu mdogo, man had master his surroundings. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana mwanadamu kuweza kumiliki ile eneo ambalo alikuwa analitawala, right? Kwa hiyo ilimchukua muda mrefu sana kwamba kuweza kumaster ile eneo ile. Lakini ukiachana na hiyo tunakuta kwamba ya pili, characteristic ya pili kwamba kukuwepo na full of democracy. Yaani kama umeelewa hili swali lilivyouliza hapa, amesema non exploitative. Kwa hiyo hapa kuwepo na unyonyaji hapa, right? Kwa kama hapa kuwepo na unyonyaji, kinachosemwa hapa kwa haraka haraka ni kwamba kulikuwepo na hii tunasema full of democracy, palikuwepo na haki sawa. This is because about all members of the society had to make a decision, kwa sababu kila member katika hii jamii alikuwa na uhuru wa kufanya maamuzi katika jamii, alive to a solution, na alikuwa anaweza kutoa mawazo na mapendekezo. Lakini namba tatu tunasema kuna lack of specialization. Pia hii ni tabia ya communalism kwamba watu kutokana kwamba all people, unaona nakwambia all people in the society are supposed to do all job. Kwa hiyo hapa kuwepo kwamba mimi ni mwalimu, mimi ni dokta, ulitakiwa kufanya zote. Utakapotakiwa kuwa dokta utakuwa dokta, utakapotakiwa kuwa mchungaji utakuwa mchungaji, utakapotakiwa kuwa mzee hivyo. Kwa hiyo hapa kuwepo na ile lack of specialization ilikuwepo humo, kwamba mtu hakuwa na eneo maalum, unakuwa kama kiraka, popote wewe una fit, right? Hiyo nayo ilikuwa ni tabia mojawapo ya hiyo first non mode of production. Lakini namba nne tunasema kuna low level of development. Maendeleo yalikuwa ni madogo kwa sababu hapakuwepo na tools za kutosha, hapakuwepo na vitu ambavyo vilikuwa vinaweza kusapoti maendeleo, kwa sababu vitu vilikuwa ni vidogo. Kwa hiyo ile level of development ilikuwa ni ndogo, kwa sababu watu walikuwa wanazalisha vitu kwa ajili ya matumizi yao wenyewe. Lakini namba tano tunasema ni no private ownership na no private ownership of the means of production. Hapakuwepo na mtu kumiliki vitu vya kwake mwenyewe. This means that means of production such as land, tools and weapons ilikuwa ni belongs to community. Kwamba tunasema hii hapakuwepo na mtu kumiliki kitu chake yeye mwenyewe. Kila mtu alikuwa na kinachomilikiwa ni cha jamii, ujamaa. Kwa hiyo hapakuwepo na mtu kumiliki kitu chake. Lakini kuna absence of exploitation, unyonyaji haukuwepo kabisa, kwa sababu palikuwepo na haki pamoja na utawala bora, right? Lakini ya saba tunasema ni collective ownership. Member of the community jointly own the major means of production including lands, tools and animals. Kwa watu walikuwa hapakuwepo na mtu kumiliki peke yake, tunaita hii collective ownership, yani unamiliki, umilikiji ulikuwa ni wa watu kwa pamoja, iwe ni ardhi, iwe ni tool au ni animal na vitu vingine kama hivyo. Kwa mujibu wa hili swali ungetumia point kama hizi kwa maelezo ambayo ungeyatengeneza wewe au mtu yeyote yakakutoa sehemu moja kwa sehemu nyingine. Kwa mujibu wa hili swali lilihitaji six characteristics ambazo ndizo tumezitoa ambazo zilihusiana na non exploitative mode of production ambayo ilikuwa ni first non exploitative mode of production. Second question ambayo tutakuja kuanza nalo next time, tutaangalia six easy techniques. Tuna elaborate techniques used by colonialists to obtain laborers during the colonial period, kwamba ni mbinu gani, mbinu sita ambazo zilitumiwa na wakoloni kupata wafanyakazi kipindi cha ukoloni, right? Nikuombe usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare pamoja na kucomment katika channel hii. Asante kwa kuwa pamoja nami.